Refresh.
Alright, on the other side, Dulla Makabila amerudi tena kwenye headlines, and this time around ni kuhusiana na kile alichokipost kwenye Instagram page yake ambayo imezua maswali mengi sana. Juzi bana ulipost picha katika ukurasa wako wa Instagram ambayo ilizua maneno mengi sana, na ni picha ambayo ilikuonesha ukiwa umepiga magoti na upo kanisani. Of course wengi wetu tunajua kwamba Dulla Makabila ni Muislamu. Kukuona pale kanisani, what does it mean? Kwamba Dulla amehamia kwenye dini ya Kikristo sasa hivi, au ni kitu gani ambacho kilipelekea mpaka ukawepo pale kanisani kupiga goti? What really happened?
Ile picha kwanza ilileta utata, ni kweli. Da, nilipokea simu mpaka za baadhi ya mabradha zangu kama Madi, nilikuwa naongea naye akaniambia, mdogo wangu umeniuzi sana. Umeingiaje kanisani bwana, wewe mtoto wa Kiislamu, unajua Kiukweli ni kweli mimi Muislamu, na ambao wanapata na wasiwasi kuhusiana na ile picha kwamba labda nimebadili dini, si kweli. Mimi Muislamu bado, na ile picha nilihudhuria harusi ya dada yangu, unajua dada yangu wa pili kuzaliwa. Sisi tuko sita kwenye familia yetu. Kwa hiyo dada yangu wa pili kuzaliwa, umeona, ndio mtu ambaye amebadili dini na ameamua kujiita Anita badala ya Amina. Kwa hapa town kaka niko peke yangu. Kaka zetu wengine wengi wako mkoa. Wengine wamesafiri kikazi, wengine wanaishi huko. Kwa hiyo mimi kama kaka kabidi niende nika support kile kitu. Ilibidi tu niingie kanisani. Yaani sikuwa na jinsi, sababu mwisho siku ile ndugu yangu hata kama kabadili dini lakini yeye hajabadilika, ni yule yule. Kwa hiyo nilivyokuwa na nimeenda huko kanisani ndio kuna muda nikapiga goti pale nini. Jamaa akanipiga picha.
But aside from that, Dulla, kuna mambo mengi sana yanaendelea kuhusiana na wewe, na issue nyingine ambayo ina trend kuhusiana na wewe ni ile ya kuachana na mpenzi wako Fia, ambaye you guys look like love birds. I remember kwenye safari ya Kigoma, 10 za Platnumz mlikuwa pamoja, and you know it was love kila sehemu. Sasa ukiniuliza maneno yametoka wapi, of course watu wanakufuatilia mitandaoni na wanamfuatilia mpenzi wako. Tumeona Instagram page yake amefuta picha zako, wewe kwenye Instagram page yako umefuta picha zake. Kitu gani ambacho kimepelekea mpaka hizi drama zote zinaendelea? Na je, kuna ukweli wowote kwamba you guys mmeachana?
Unajua hivi vitu vinatokea mara nyingi, yani swala la mahusiano kuwepo au kuvunjika ni vitu ambavyo vya kawaida, yani ni moja tu ambazo tunapitia kwenye maisha yetu ya kila siku. Unajua tumekaa kwa muda mrefu kidogo, japo tujafikisha miaka 5, 6, 7, lakini katikati hapa tukaja, kwa sababu unaweza ukaishi na mtu sawa, lakini kuna tabia zake ambazo ukakaa muda kidogo usizijue. Kwa mimi baada ya muda kidogo kuna tabia ambazo alikuwa nazo ambazo mimi sikuwa naridhika nazo, na mimi kuna tabia ambazo nilikuwa nazo pengine alikuwa haridhiki nazo. Sawa, kikubwa ilikuwa tu ni masuala ya kugombana gombana, mara nyingi staili za kutoka toka. Mimi sipendi mwanamke wangu awe anatoka toka. Sawa, ila kama ni demu tu hata nikikutana naye Morogoro, Dodoma, sawa. Umeelewa? Tena mwenyewe unamuuliza umekuja lini? Ah bwana, mimi nimeingia jana, mimi nimekuja bwana leo, unaelewa? Lakini mwanamke wako ambaye uko naye unamhudumia, sawa, umemlight kwa watu wanamjua, mabosi zako, watu unaofanya nao kazi, timizi kwamba unampenda. Yani hata kama unakuwa malaya vipi, lakini kuna sehemu unatokea unafanya nini? Unakuwa unampenda mtu na unaamua kabisa kwamba huyu mimi ndo mke wangu. Kwa hiyo hata wewe Aisha, wewe kesho nakuja na mke wangu. Kwa hiyo ukiniona naye mke wangu, kaa pembeni, yani muite wifi, umetaka hujataka. Umeelewa? Kwa hiyo mtu unapotokea unapopiga hatua kama hizo, afu mtu anakuja na kurudisha nyuma, da, inaumiza sana. Sema ndio hivyo tu. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyokuwa.
Ila wengi wanadai kwamba sababu kubwa ni upande wa wazazi wa mwanamke, kwamba hawakutaki Dulla kwa sababu wewe ni msanii, unaimba singeli, na wanaamini kwamba wasanii ni wauni, na wanaamini kwamba kazi unaoifanya ni ya kihuni. Labda you tell us, haya maneno yana ukweli asilimia ngapi?
Mara mwisho nimefanya interview na Motown, nilimkutanisha na mwanamke na mama yangu mzazi, unajua Alafu mpaka mtu anafikia na kukutanisha na mamake mzazi, bro, sio kitu kidogo. Unajua tutafanya ujinga wetu, lakini mtu anapokufikisha kwa mama yake au baba yake mzazi, ni ile ni final kwamba ameshamaliza, yani inabidi yani uendelee nini kutrust kile ambacho anamaanisha. Kwa hiyo mimi nilifanya vyote hivyo, yani vyote nilifanya, afu nilikuwa niko serious vibaya mno, umeona. Lakini tukaja tu tukashindwana hapa katikati kwa sababu kuna aina ya maisha ambayo mwenzangu alikuwa bado anaitaka, afu mimi nikawa nimeshatoka huko, unajua. Na ndio maana uliona hata sehemu nyingi kwenye show naenda naye, show nyingi nilikuwa naenda naye. Kilichotokea hapa katikati hapa ni kuchenjiana tu, alichange ghafla, nikawa tena sio Fia yule ambaye nikimwambia sitaki anajibu sawa, akawa sitaki mimi nataka. Umeelewa Bwana mpumbavu mpumbavu mwenyewe. Unajua zile yani staili fulani za kushindana.
Kwa hiyo ndio hapo akasepa homu, nimebaki mwenyewe tu. Kuna muda lazima tuwe na utu kidogo. Huwezi kuzungumza vitu vyote vilivyotokea. Umeelewa vizuri eh? Sio vizuri. Lakini mimi hapa mimi nina roho ya kike mwanangu, navumiliaga mambo mengi, lakini siwezi kila linalotokea nikalisema kwenye media kwa sababu haileti picha nzuri cha kwanza. Sawa, afu inaweza ukajikuta inamdhalilisha yeye au inanidhalilisha mimi kwa jinsi ambavyo tuliweka wazi mahusiano yetu na kila mtu akawa anaheshimu ile kapo. Kwa hiyo kilichotokea hapa ni kushindwa tu kuelewana. Umeelewa? Kushindwa kuelewana ni vitu vidogo. Wewe unaweza kufanya kitu kidogo lakini mwenzako hujui kimemuumiza kiasi gani. Sababu mara ya mwisho tulikuwa tukigombana kidogo naondoka nyumbani. Yaani kila tukigombana ananiambia naondoka nyumbani. Sasa mimi mtu mzima nakaa najifikiria, kwani kila tukigombana nitishia kuondoka nyumbani na maana mimi namhitaji zaidi yani nihitaji. Nakumbuka tulikuwa kwenye train, Mama Kuki akamwambia usimtishie kuondoka kwa sababu hata mimi kuna kipindi niligombana na Baba Kuki, mimi nanuna sebleni, Baba Kuki ananuna chumbani. Akija chumbani mimi naenda sebleni. Kwa hiyo tukawa tunapishana, atakayejisikia kumuongelesha mzee anamuongelesha. Kwa hiyo mimi ninavyokuambia mwanangu utahama hapa, naamini kabisa nikikuhamisha hapa wewe nimekukomesha. Kwa hiyo tunapogombana, ninapokuambia kwamba bana mimi nataka naondoka, ina maana design fulani kama wewe unanihitaji zaidi kuliko mimi ninavyokuhitaji. Kwa hiyo zile nitaondoka zile zikawa kero, yani kwa kama kuna kijitu kinanijia chini ya sikio kinaniambia wewe nini wewe Dulla Makabila wewe unatishiwa kuondoka. Unajua yani kama kinani. Kwa hiyo alisepa, alivyosepa sikio nikakaa nikampigia simu. Hatukutafutana muda kidogo, ila mimi nikampigia simu. Umeona bwana vipi shwari, uko sehemu fulani? Niko sehemu fulani. Nikamwambia sikia, unafanya nini? Nimekuja kuangalia movie. Unajua nikamwambia una enjoy? Na enjoy. Unajua mkishakuwa mpo mbali afu mwe mapenzi mnaishi yote, hauwezi kuwa sawa mwanangu. Sawa. Una enjoy? Ndio na enjoy. Nikasema njoo nyumbani. Umeshindwa? Na kama njoo nyumbani, umeshindwa? Nikaona tunashindana tena. Basi.
Lakini wapo wanaosema kwamba Dulla kuachana na mpenzi wake itamtesa sana, kwa sababu it's like yule mwanamke ndo alikuwa ana provide kila kitu kwako kifedha, mavazi, yani anasimamia show nzima. What if akija akataka msameane, mrudiane, Dulla Makabila yuko tayari kufanya hivyo?
Hamna, yani unajua nikwambie tu kitu kimoja. Mimi mwanangu, mimi nafanya kazi, nafanya show na show zinaonekana na nalipwa pia, sifanyi show bure. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye najiweza mimi mwenyewe pia na maisha yangu yanaenda vizuri tu. Alafu mimi nilivyo bro, mwanamke wangu hata akiwa na hela kiasi gani, mimi lazima ni play part yangu kama mwanaume, sawa? Kama kuna mahitaji natakiwa apate, mimi lazima nifanye nini, nimtimizie. Mimi nayo system ya kumkea mwanamke. Hata kama kuna interview yote mnaweza kumfanyia mwanamke ambaye nilishakuwa naye, hiyo mimi ni sifa yangu kubwa. Yaani mwanamke hawezi kuniongeleaga kwa mabaya kwenye swala zima mimi la kumkea. Na kuaga tu na mapungufu yangu mwenyewe ambayo huenda labda kwake yakawa kafanya tushindwane, lakini kwa swala la mimi kutokumkea ati mwanamke wangu kisa labda na kiasi ambacho kinamfanya survive, sio kweli bro. Ni kwa kipindi hiki bro, kwa kipindi hiki nataka nifanye kwanza muziki. Acha kwanza akili yangu nirudishe zaidi kwenye muziki, sababu nilikuwa nafanya muziki lakini nilikuwa nguvu kubwa sana nilitumia kumtengeneza yeye, kumfanya awe pale alipo, kumfanya watu wamjue. Unajua mkisha kuwa mnaishi alafu ikiwa wewe una jina, mwenzio yupo tu, unaonekana kama vile kademu fulani ambako kameshoboka tuna jina. Kwa hiyo yeye ukimtengenezea brand yake leo na kesho kutwa, hata kama mimi nimekufa, kama tumepata mtoto wetu, anaweza kufanya biashara na akapata hela kupitia brand yake. Hicho ndicho mimi nilicholenga. Mimi nilifocus sana kufanya maisha na yule mwanamke na nilimpenda sana na nilikuwa na nia kweli ya kumuoa.
Refresh.